Ae kibwera, okae kibwera, ao mama kibwera, ae kibwera, oye kibwera, oh mama kibwera, ae kibwera, okae kibwera, ae kibwera, ae kabwera, oh kabwera, okae kabwera, ae kabwera, ao mama kibwera, ae kibwera, ae kibwera, ae mama kibwera, eh kibwera, ao mama kibwera, ao mama kibwera, ao mama kibwera, okae mwe kibwera, ae kibwera, ao kibwera, ao kibwera, ae kabwera, oh kabwera, okae kabwera, ae kabwera, ao mama kibwera, ae.
Mwinyi kinyamkela, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo kinyamkela, kinyamkela mama leo kinyamkela, kinyamkela. Mwinyi kinyamkela, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo kinyamkela, kinyamkela mama leo.
Oh. Korokutanta mantetere Shadia. Haya mama, Rumbura mama, vipi maendeleo yako?
Ah, huku sio salama mwenye mkuu. Yaani natapika. Natapika naishiwa mpaka nguvu. Hata sielewi kwa nini.
Ama ukasubiri labda ameenda toilet, yote inawezekana. Wote mimi nikaanze na Vicky, kisha muona tutakuja kuendelea.
Sawa daktari.
Asante.
Sidhani kama mke wangu kweli yuko chooni, ila ngoja nikamwangalie nje mara moja. Sawa kaka. Hapo sawa.
Ehe, hebu nipe chiroro, nipe chiroro. Ah, sasa mama, wakati unarudi wewe kutoka hapa Kilingeni ulikutana na nani njiani?
Hapana, sijakutana na mtu yoyote yule.
Una uhakika mama hujakutana na mtu yeyote?
Na uhakika ndio.
Mbona mimi naona hapa kama ulikutana na mwanamama mweusi hivi mfupi, alafu kibonge kibonge.
Za leo mwanangu.
Salama tu mamangu.
Za siku.
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba. Tumepotezana.
Na ni kweli. Hata mi naona ni kitambo sana mama.
Maisha ndugu yangu.
Lakini ndio hivyo, si unajua tena mjini kwenye kutafuta.
Haya mwanangu.
Sawa mama.
Sijui unatoka wapi mwanangu?
Mizunguko tu ya mamangu.
Haya.
Ah, sawa, nilikutana na mama mmoja hivi mweusi bonge bonge.
Sasa huyo mama ndio amesababisha hayo yote. Ah, sasa nisikilize vizuri, ngoja niendelee kuangalia hapa. Baada ya dakika 10 nitakupigia tena simu, sawa?
Sawa mwenye mkuu.
Mwenye mkuu, hebu kwanza ngoja kwanza. Wewe hapa unaonaje hapa? Mimi mbona najiona mwenyewe
Sasa una maono ya kuona.
bwana we.
Bakari,
Kwa hiyo hii ndo KTV chako hii. Na fizi hapa kazi wanayo.
Kazi ninayo nini sasa?
Hebu lete na
Ule mtindo wako unaokaga unamsema mwenye mkuu sijui ana nini, akiamua kukuangalia hapa anakuona. Kuna muda huyu anatumiaga.
anatumia hichi.
Nitakwambia anachokifanyaga afu utamwangalia hapo kwenye TV yako.
Haya, sasa tuacheni masiara. Yule binti aliyotoka siku ile, yule binti yule niliyompatia dawa chooni, mnamkumbuka?
Yupi? Yule ulomletea umende.
Shadia.
Vipi, nataka kurudi tena?
Hapana, alipofika nyumbani kwake alianza kutapika.
Lakini nilivyoangalia katika chilolo,
Wewe baba wewe. Kwa hiyo alipofika nyumbani kutapika shu.
ndio.
Utakuwa ujauzito
Unaona sasa mwenye mkuu?
nini?
Sasa ujauzito umefuata nini? Kwa hiyo tafasiri yako nini sasa?
Mama Kibwera,
Karibu dokta.
Asante. Na huyo mgonjwa wangu naye yuko wapi?
Ametoka nje mara moja kupunga upepo.
Unajua mwanzo unakuja huyu hayupo, unakuja na sasa hivi huyu hayupo. Mgonjwa anapopatiwa huduma ya kwanza haina maana akipata afadhali aanze kutembea tembea. Umeelewa? Anapopatiwa huduma ya kwanza akipata uafadhali bidi atulizane. Tunawahi kuwafanyia vile ili kuondosha maumivu makali mwilini. Sawa? Wakija waambie wawe watulivu.
Sawa.
Nahitaji kuwafanyia vipimo. Sawa?
Mimi nimesema tu.
Mimi nakwambia mwenye mkuu huyu. Unaona alivyomaanisha vibaya?
Kwa hiyo mimi ndo nimempa mjamzito.
Ndio maana yako sasa, kumbe maana yako ipi?
Huyu mgombanishi.
Nyinyi dawa yenu iko jikoni,
Umeona we na
Mimi au huyu alosema mambo ya ujauzito?
wote nyinyi wawili.
wewe na wewe.
Yaani tunapoongelea jambo la ukweli, nyinyi mnaleta masiara.
Kizabizabina huyu.
Tuseme tu ukweli, kati ya mimi na huyu nani kasema mambo ya ujauzito?
Sasa iko hivi, sawa? Nilivyoangalia katika chilolo changu, sawa, nimeona kwamba huyu binti wakati anarudi njiani alikutana na mwanamama, na mwanamama huyo wakati wamemaliza kusalimiana, yule binti anaondoka, yule mama akamchota unyago.
Yote umeyaona kwenye hichi kidude chako kioo.
Nimeona katika chilolo changu.
Wewe vipi tena?
Hamna mume wangu, nilikuwa najisikia vibaya, kwa nimeona bora nitoke kwenye upepo huko nje.
Sasa unatoka kwenye upepo wakati pale kuna feni mapokezi.
Hamna. Feni na hali ya nje ni hali ya.
Hebu acha upumbavu wako. Sawa? Ah, twende. Mbona kuwa mpuuzi siku zote wewe unataka tukwazane tu tuko sehemu kama hizi?
Hamna mume wangu, najisikia vibaya.
Shemeji. Vicky pa?
Ametoka, amesema ameenda kupunga upepo mara moja.
Ametoka sasa hivi?
Eh.
Shadi.
Abe.
Vicky pa?
Vipi shemile? Sijui mbona nilimwacha hapa.
Tuliaga nyumbani kogenda uhangaika na inzira notsa kukwelele nani.
Alo,
Halo, nani wewe?
mi Viki,
Viki
ni yule Viki mweupe ambaye nilikuja hapo na tatizo la mume wangu.
cheupe cheupe hivi? Naam mama.
Habari za huko mbaya baba, naumwa, yaani najisikia vibaya, nimeanza tu kutapika ghafla.
Unatapika? Imekuwaje tena?
Wewe naye uliporudi, wakati unarudi njiani ulikutana na nani?
Hapana, sijakutana na mtu yoyote.
Wakati unarudi kutoka kwenye chilinge changu, njiani ulikutana na nani?
Viki? Poa shoga.
Niambie.
Poa vipi?
Safi, kwema.
Kwema mzima.
Mzima.
Hivi unatoka wapi?
Nimetoka huko na mizunguko yangu.
Ah, hivi una habari pale kwa jirani leo ndo shughuli jioni?
Kibwera, Kinyamkela mama, oh Kinyamkela, Kibwera, Kinyamkela, Kibwera, okae Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, oh yeah Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, Kibwera, Kabwera, mkuu baba leo mwenye mkuu, okae Kabwera, mkuu baba leo Kinyamkela, mama Kibwera, Kinyamkela mama leo Kinyamkela, Kibwera, Kinyamkela mama Kibwera, Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, okae mwe Kibwera, Kibwera, oh Kibwera, oh Kibwera, Kinyamkela, Kabwera, mkuu baba leo mwenye mkuu, okae Kabwera, mkuu baba.